Kwa jina naitwa Abdalla Juma Chapa, ni race organizer wa event ya Dar 10K Run 2019. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku ya leo, na pili nina furaha kubwa kuwatambulisha kwenu msimu wa kwanza wa mbio za barabarani za umbali wa chini ya kilomita 10 za Dar 10K. Mbio hizi zinaratibiwa na kuandaliwa na taasisi ya I Promoters ambayo ni taasisi ya kimichezo iliyosajiliwa chini ya msajili wa vyama vya michezo na vilabu, tukishirikiana na wadau wengine wa michezo. Mbio hizi zitafanyika siku ya tarehe mosi, Mei Mosi mwaka 2019. Mbio kimsingi zinazingatia haki ya watoto kushiriki michezo kama washindani, lakini pia zinawapa uwezo watoto kuweza kupata mafunzo maalumu yatakayotolewa kabla ya siku ya mbio, yakihusisha wataalamu wa mbio kutoka chama cha mkoa wa Dar es Salaam cha riadha. Pamoja na mafunzo hayo yatatolewa kwa baadhi ya shule zitazoonyesha utayari wa kuendeleza mchezo wa riadha. Vile vile kulingana na umuhimu wa siku ambayo mbio za Dar 10K zinafanyika, zitafanyika katika siku muhimu ambayo ni siku ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Dar 10K inayo fahari kuwakaribisha wakazi wote, wafanyakazi, wanafunzi na makundi mengine mbalimbali kuja kwa pamoja, na wakazi wa miji mingine ya Tanzania, Afrika, dunia kuja kwa pamoja kufaidi ungwana wa mji wetu wa Dar es Salaam. Ushiriki wa mbio hizi utakuwa na kiingilio na mchanganuo wa kiingilio utakuwa ni shilingi 25,000 kwa mbio za kilomita 10 na kilomita 5, na gharama ya shilingi 15,000 kwa umbali wa kilomita 1. Washiriki wote watapatiwa medali za kumaliza na pia watapatiwa cheti cha ushiriki pamoja na zawadi za fedha. Hizi zawadi za fedha zitatolewa kwa washindi wa nafasi tatu za juu kwa mbio za kilomita 1 ambazo tunasema ni active run kwa watu wazima na vijana, na mbio ya kilomita 1 ambayo tunaitambua kama ni active run kwa mbio za watoto.
Shukrani za kipekee nizitoe kwa waandaaji wa Dar 10K Run ambao ni I Promota chini ya ndugu yangu Emmanuel Manase. Tumeshirikiana sana mpaka kufikia mahala hapa, lengo likiwa ni kufanikisha hizi mbio. Lakini si hilo tu, I Promota imeonyesha heshima kwa halmashauri ya jiji kwa kujumuisha picha ya hili jengo Old Boma katika ile medali, si ndio?
Yeah.
Kwa hilo kwa kweli tuwapongeze. Shukrani sana. Hiyo ni fursa pia ya watu kulitambua hili jengo. Hili ni jengo la kitalii, ni urithi, sehemu ya urithi wa majengo. Jengo hili limejengwa mwaka 1867 na Sultani wa Zanzibar. Tukisikiaga Mzizima Mzizima, yani wakati huo kilikuwa ni kijiji cha Mzizima. Sasa majengo ya awali kabisa kujengwa na yameendelea kudumu mpaka leo ni hili. Kwa hiyo huu ni mzizi wa jiji la Dar es Salaam.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.